Baba, tunalitukuza jina lako. Sante kwa uaminifu wako, mwana wa Mungu. Sante kwa asubuhi njema hii ambayo Bwana umetupa kibali machoni pako. Umetulinda, umetutunza Yesu. Ndiyo maana umetupa neema hii tena. Sante kwa ibada ambayo Mwokozi wangu tunaendelea kuuliza uwepo wako wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunaomba Roho Mtakatifu Yesu akatamalaki ibada yetu. Endelea kuibariki Yesu. Bariki mambo yote ambayo siku ya leo yanafanyika. Leo ni siku ya kuadhimisha siku ya watoto wazuri ambao siku ya leo Bwana siku yao. Tunaomba Roho Mtakatifu Yesu endelee kuatamia ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa mazoea na ibada ambayo watu wako wanaingia kanisani kwa mazoea. Tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo, bali tunakualika Roho Mtakatifu ukatamie ibada siku ya leo, ukatamie sifa, ukatamie waimbaji wote, ukatamie neno, atamia kila mmoja, mfalme wa amani. Kila anayeingia hekaluni mwako akutane na nguvu mpya, akutane na uwepo wako wa Mungu ukitamalaki ndani ya kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Wabariki hata wale ambao Mungu wako njiani. Yesu, endelea kuwatamia Bwana, wafike mahali hapa wakiwa wazima katika jina la Yesu Kristo. Msaidie kiongozi wa ibada, endelea kumtia nguvu Yesu, endelea kuonekana juu yake Bwana katika jina la Yesu. Sante mwana wa Mungu kwa uaminifu wako, pokea sifa mwana wa Mungu, kwa ni mwaminifu na kuja kinyume na roho zote za kila namna ambazo ziko mahali hapa kinyume na mapenzi yako, vunja kwa jina la Yesu, na piga hiyo roho na haribu kila fikira zao potofu, piga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na vunja hiyo roho kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikatamalaki ibada hii katika jina la Yesu. Uwepo wa kimungu ukafunike mahali hapa, uwepo wa kimungu ukafunike waimbaji, uwepo wa kimungu ukafunike neno, uwepo wa kimungu ukafunike kila anayeingia mahali hapa. Yesu akutane na wewe, akutane na nguvu zako katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa kuwa ni mwaminifu, ni katika jina la Yesu, amen.
Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna mwingine kimbilio letu. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna mwingine msaada wetu. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. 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 Hakuna mwingine kimbilio letu. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna mwingine msaada wetu. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mataifa yote. Mungu ni shefu wa mataifa yote. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama Kwenye huduma kwa njia za wimbo, tukaribishe vijana wakitoka vijana wa mama. Asanteni.
Rafaeli, natoka mkoa wa Dar es Salaam. Niko na nyie kwa muda mchache. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Sana. Mimi kwa jina naitwa Fred Samuel. Mimi kusema ukweli, ushuhuda wangu tofauti na wengine. Mimi nilikuwa sisali, lakini nilikuwa nasikiliza sikiliza redio, nikasikia wanahubiri, nikajisikia nimempenda sana. Sasa hivi nimeokoka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa mlevi wa muda mrefu sana, kanisani siingii wala sielewi, lakini leo nimeamka, sijui naenda kusali wapi. Kasema kanisa nitakalolipenda ndio nitasali hapo hapa hapa, ndio nitakuwa nasali. Mungu awabariki sana. Mimi ni mkazi, nazaliwa Kagera, sehemu moja inaitwa Ngara, mpakani mwa Rwanda kabisa. Natafuta kazi jamani, mimi natafuta kazi. Mimi ni fundi ujenzi. Kama utakuwa na kazi, mimi nipe kibarua. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adam Jackson, natokea kule Kigoma. Nimekuja pale kwenye mtaa wa Sido, nafanya kazi pale kwa Mshoka. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Enos Ezekiel, nimetoka Kigoma na nasali kanisa la Injili Africa Church.
Leo kwa ajili ya ushuhuda. Mwanangu wakati anaanza darasa la kwanza alikuwa yani very poor, yani alikuwa anakuwa namba zile mbaya mbaya sana. Basi akirudi likizo namchapa namchapa namfundisha namchapa. Kwa hiyo sijasomea ualimu, najikuta nampiga tofauti na walimu wanavyochapa. Basi alipoingia darasa la pili nikabadilisha system. Nikasema sasa itabidi nianze kumuombea kwa sababu nilikuwa nahudhuria semina, nasikiliza jinsi ya kumbadilisha mtu, maombi yanabadilisha kuliko nguvu zetu. Nikaanza kumuombea, namuombea, namuombea, namtolea sadaka, namtolea sadaka, namuombea, nafunga. Yaani kwa kila maombi yangu ninamuweka. Namuweka kwenye maombi, natoa sadaka kwa ajili yake. Mwaka 2022 hiyo nilitoa kanisa fulani sadaka ambayo niliweka pale kama yani ilikuwepo kwa sababu sio temporary, yani ipo nadhani mpaka leo itakuwepo. Nilimwambia Mungu, hii sadaka ni kwa ajili ya mwanangu tu, kwa ajili ya ulinzi, umsaidie anapokuwa shuleni huko, maana mimi sikai naye shule, yuko boarding. Namwambia Mungu amlinde huko anapokuwa shuleni na kila kitu. Nilipoenda kumpelekea yule mchungaji nikamwambia, baba, hii sadaka nimeleta lakini sio kwa ajili yangu, japo na mimi na mahitaji, ila hii ni kwa ajili ya mwanangu tu. Basi akanambia, mwanao akikuwa naye atatoa zake, hii ni wewe umetoa. Na kwa kuwa Mungu ameahidi atabariki uzao wako kupitia wewe, atambariki mwanao. Hii ni kwa ajili yako wewe, utabarikiwa na uzao wako. Nikasema basi sawa, ila mimi nilinuia hii sadaka ni ya mwanangu. Basi tukaombewa pale, nikampeleka mwanangu kanisani akaombewa mwaka mpya huo. Matokeo yakaendelea kuwa yale yale, anakuwa namba 50 sijui na ngapi, 40, yani namba 60, yani namba mbaya sana, na kutegemea mtoto anasoma labda shule ya private. Kwa hiyo nikawa naumia kama mzazi, nasema da, na mimi siku moja nitakuwa proud kweli, na mimi kweli siku moja mwanangu atashika namba 1 au atafanya vizuri, atakuwa top 10. Kaendelea kuomba hivyo hivyo, nikitoa sadaka na pigisha magoti chini na muombea, anaenda shule. Kila likizo hivyo hivyo. Birthday zake nikawa yani 20% akawa yeye ndo na participate kwake, lakini nyingine nikawa nampeleka kwa watoto yatima, kwa wahitaji. Kwa hiyo nikawa namuonesha namna wanapo, yani namfundisha, akawa tunaenda naye kwa watoto sehemu fulani mbalimbali.
Iendelee kuonekana ndani ya madhabahu ya Mungu. Mungu aweke nguvu kwa kila muumini, kila mmoja awe na nguvu ya kuendelea kusimama katika wokovu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini jambo lingine ni kuombea ujenzi wetu. Bado tunayo mapambano ya kuhakikisha mwaka huu tunamaliza madeni. Najua wengi tuna madeni. Mungu afungue milango ya pesa kabla ya mwaka huu, kila mmoja tumalize mwaka tukiwa tumemaliza madeni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi.
Basi nimuombe Mwalimu Shukurani kwa mujibu wa ratiba, karibu uweze kutuongozea maombi haya, manake ratiba inasema hivyo. Nimeona upo. Naomba kanisa tafadhali tusimame.
Jinsi ulivyo mwema kwetu. Tunalitukuza jina lako kwa mengi ambayo umefanya kwa ajili yetu. Umetusamehe na kutusamehe na kutusamehe na kutusamehe. Hakuna idadi ya vile ambavyo umetusamehe. Tunakuja mbele zako kwa kunyenyekea Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Tunashukuru kwa rehema zako na neema yako. Hata asubuhi ya leo kuna mengi umefanya kwa ajili yetu. Tumeona kwa macho yetu na mengine tumesikia. Wewe ni mkuu sana. Asante Bwana kwa rehema zako. Asante kwa neema yako. Asubuhi hii Bwana, tuko mbele zako. Usichoke kutuonya, kutuelekeza, kutupa mwongozo. Ule moto na taa ndani ya mioyo yetu ya kutuambia hiki sio sawa. Usizimike kabisa. Mwanga huu usizimike. Kila mmoja awe na signal hiyo, awe kanisani, awe nyumbani, awe ofisini, usizimike kabisa, ili apate wasaa wa kujua kwamba hapa niko kwenye mstari wenyewe au sio kwenye mstari wenyewe. Baba, ninakushukuru. Mbele yako kuna mahitaji mengi, mbele yako kuna mengi ambayo kila mmoja anahitaji kabisa, lakini wewe ni Mungu unayeona mahitaji yetu hata kabla hatujamwambia yeyote yule. Unafahamu hata mahitaji ya kanisa hili unayafahamu, hata tukikaa kimya unafahamu, lakini neno lako linasema ombeni bila kukata tamaa, na sisi tunasimamia hapo kwamba kila leo tumwambie Baba, kuna hili, kuna hili. Bwana, mahitaji hayo yameelezwa. E Bwana, unajua, na sisi tunakuamini kuliko tunaamini kabisa wewe ni wa uweza, unaweza, ingawa kuna utaratibu wa kufanya mambo. Hatuwezi tukafosi ile programu ya kimungu katika kufanya mambo, ila tunasubiri kwa imani tukijua Baba yetu ni mtoshelevu, anaweza mambo yote. Asante hata kwa siku ya leo tumekusanyika hapa, kila mmoja anajua ni siku ambayo tumeiweka maalum kwa ajili ya kusherehekea, na huu ni mwanzo wa sikukuu kubwa ambazo zinaendelea, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Mkombozi, mfalme wa wafalme.
Kuivuta tumepewa na wewe, ni neema hii. Asante kwa kila jambo, tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye kiongozi mkuu wa ibada hii, na ibada hii itakwenda vizuri na itakuwa ya utukufu wako, na kila mmoja atafundishika katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.